In the 1960s, for example, nearly 95% of babies were born to couples who were married. Today, 40% are born to women who are either single or living with a non-married partner. Kwamba katika miaka ya 60 kwa mfano, karibu asilimia 95 ya watoto walizaliwa na wazazi ambao walikuwa wanandoa au walikuwa kwenye ndoa. Leo hii asilimia 40 ya watoto wanazaliwa na wazazi ambao huenda ni single, yani mzazi mmoja, au wanaishi na mwanaume ambaye si mume kisheria. Ina maana kuna kitu hapa. Niliposti kwenye Instagram yangu picha moja ambayo inaonyesha watoto wawili wa Arnold Schwarzenegger, yule movie star. Mmoja amelelewa na yeye mwenyewe kama baba na mwingine amelelewa na mama. Kuna tofauti kubwa inaonyesha, nafikiri hiyo picha unaweza kuiona hapo. Sasa kulikuwa na comments nyingi sana sana ambazo zikanionyesha kwamba huenda kuna somo inatakiwa tulifanye kidogo kuhusiana hapa. Basi nimechimba kidogo, nimetafuta baadhi ya vitu. Kuna vitu naona tunabidi tu share kidogo. Karibu sana. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne, karibu sana. Kwa wale wageni hakikisha una subscribe, na ukiona video zetu basi like, comment na ushare kwa watu wengine pia, ili waweze kuendelea kujifunza au kupata yale mazuri ambayo wewe umeweza kuyapata hapa. Leo nataka niangalie jambo moja ambalo naamini kuna umuhimu sana kwa kuwepo na malezi ya watoto wetu kwa wazazi wote wawili. Sawa sawa. Kumekuwa na wazazi wengi ambao sasa hivi mambo yote yanajitokeza sana, mambo kadhaa mbalimbali ambayo yanasababisha kuwepo kwa mzazi mmoja. Wakati naanza, nimeanza na nukuu ambayo inaonyesha takwimu kadhaa kwamba asilimia zaidi ya 95 zamani watoto walikuwa wakizaliwa kwenye ndoa, ilikuwa hivyo. Lakini siku hizi asilimia karibu 40 au 40 na zaidi ni wazazi ambao wanakuwa ni single parents, yani wanawake ambao wanakuwa wako tu wenyewe, au wakiwa kwenye mahusiano, yani wapo kwenye mahusiano wanaishi na mwanaume ambaye sio mume kisheria, sawa. Sasa niliposti ile picha ambayo inaonyesha yule mtoto ambaye amelelewa na baba anaonekana, yani physically he is fit, ana muscles nini. Nafikiri mtoto wa Arnold, unategemea nini? Bila shaka babake hobi yake kubwa labda ni gym, kwa hiyo anaenda naye gym na nini. Anyway, ni anaonekana yule mtoto yuko hivyo, alafu yule mwingine anaonekana mnene, yani kama mtoto ambaye ameachiwa anakula anavyotaka, anakula ovyo, yani hamna mazoezi hamna nini. Kwa hiyo amekuwa ile mnene kupitiliza, sawa sawa. Kwa hiyo ukiwatazama wawili unaona kitu, kuna mstari mkubwa sana katikati yao, tofauti ni kubwa katikati yao, sawa sawa. Sasa niliiweka tu ile picha pale na nikatoa onyo, nikasema onyo isitumike kuwadhalilisha au kuwasemea lugha mbaya ya mama zetu, sawa sawa, au wanawake au kina mama, kwa sababu wapo wanawake ambao ni mifano mizuri sana. Mama zetu wamelea watoto wazuri, wengi tu wamelea watoto ambao ni viongozi kwenye nchi hii, watu wenye nyadhifa zao, watu wenye kujielewa, kujitambua. Hongera sana kwa kina mama hao, sawa sawa. Na wengine walichukulia tofauti sana ile post, kiasi kwamba mtu mmoja nafikiri aliandika kwamba yani kama hasa unataka kusikia nini unapoposti kitu kama hiki, eh? Hapa akasema kwamba I thought you were smarter. I thought you were smarter. So jamaa alipata a new discovery today kwamba aligundua kwamba I'm not smarter. Kwamba bana, una hii post unataka usikie nini? Mimi nifikiri wewe una akili, you know, some stuff like that. Lakini wakati mwingine sio kila kinacho trigger kitu fulani kwenye akili yako huwa kimekuja kwa maana ya kukukwaza au kukuletea ubaya fulani. Hapana. Pia hiyo inaweka hata kwangu mimi kwamba ile comment haimaanishi kwamba ni kitu ambacho kibaya, bali ningefumuka pale kwanza na mimi kumjibu ovyo. No. Yaani sasa nilicheka tu, nafikiri nimeandikia wow. It's like that's amazing. So mimi niliweka ile nikataka kuona watu watasema nini, watasemaje, afu tuone kitu jamii yetu inafikiria vipi namna gani. Wapo walioenda moja kwa moja kina mama hawajui kulea, wapo walioenda moja kwa moja huyo wengine akasema kwa sababu akina mama wanajua sana kupika na wanadekeza watoto, wanategemea nini kitatokea. So kuna hao pia. Lakini kuna wengine ambao walijaribu kuwa katikati. Sasa lengo la mimi na kurudi tena baada ya posti ile ni kwamba Binafsi naamini sana katika mazazi, naamini sana katika malezi ya wazazi wawili. Yaani wazazi wote wawili wakiwa pamoja, ina maana kunaweza kuwa kuna faida kubwa sana. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu this is what I believe. Hata kama watoto wataenda shule wakajifunza na nini sawa sawa, lakini this is what I believe kwamba home is the school where our kids learn the most. Kwamba nyumbani ndio shule ambayo watoto wetu wanajifunza zaidi zaidi huko shuleni. Yes. Unaweza kujiuliza vipi hapa? Kwamba wazazi, baba na mama, ndio shule ya kwanza ambao watoto wanajifunza vitu vingi zaidi. Na watu wengi wanafikiria kwamba hey, hawa watoto hawasikii, na wakemea na wapigia makelele kila siku. No, they are not learning that way. Hawajifunzi hivyo. Watoto wanajifunza zaidi kwa kuona. Yani unachofanya wewe, they'll be that, they'll follow that. Unachosema wewe, waweza wakafanya kwa sababu utawachapa. Lakini ukiondoka hivi, wao watakuwa yule ambaye wewe unakuwa. Kwa sababu kama ni kitu bora, kwa nini wewe haukifanyi? Na maana kama kuna kitu fulani unakifanya, itatrigger kwenye akili zao tu automatically kwamba kile kitu ndio bora zaidi. Kwa hiyo wataanza kufanya kile. Kwa hiyo wanajifunza zaidi kwa kuona, sio kwa kusikia. Utasema, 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 lakini ukitaka wabadilike zaidi, anza kufanya hicho kitu ambacho unasema. Fanya. Sawa sawa. Sasa nimeandaa mambo kadhaa hapa ambayo naamini yanaweza kusaidia kuwajenga sana watoto, lakini naamini yanaweza kuwasaidia kuwajenga zaidi kukiwa kuna presence ya wazazi wote wawili, baba na mama. Sawa sawa. So tuyapitia haya mambo alafu tuangalie. Kutakuwa kuna faida kubwa kwenye somo hili, na nafikiri sehemu kubwa ya faida ni kukuza jamii bora au wanandoa bora wa baadaye wenye kujua na kulinda thamani ya ndoa na upendo, pamoja na kuwa mabalozi wazuri wa maadili mema katika jamii. Nafikiri kila mzazi angependa watoto wake wawe namna hiyo, si ndio? Basi tusikilize haya mambo alafu tufuatilie. Jambo la kwanza, family is a gift, kwamba familia ni zawadi. Ina maana kila mzazi ajitahidi kumfundisha mwanaye hiki, lakini unaweza ukawa na mwanao peke yako mkiwa tu wawili, mnaishi labda na dada wa kazi au nyewe tu wenyewe. Inaweza ikawa vigumu sana kumfundisha hii kwamba family is a gift. Sawa. Mkiwa wawili mnaweza kuwafundisha kuwa familia ni kitu cha kwanza na cha muhimu zaidi. Go east, go west, north or south, family is the best. Sawa sawa. Family comes first. Familia ndio kitu cha kwanza zaidi. Sawa sawa. Japo ni changamoto sana kwa sasa kwa watu wengi kutokana na muda mwingi kuchukuliwa na mitandao ya kijamii. Tunaona siku hizi Instagram, Facebook, Twitter, Pinterest, sijui nini nini, vitu kibao vinaendelea, yani vinatokea vitu vingi siku hizi, watu wanakuwa sana huko na muda wao sawa sawa. Na hata jioni pale ambapo watu wanafamilia wote wamerudi nyumbani, mara nyingi huwa unakuta bado kuna watu wengi sana, yani yuko nyumbani na wanafamilia, lakini muda wake zaidi pia unaenda kwenye mitandao ya kijamii. Kwamba hata muda wa chakula mtu anakula labda na simu mkononi vile, sawa sawa. Kwa hiyo inatakiwa kubadilika sana. Watu wengi sana wako hivyo, wengi sana wako hivyo leo hii, kwa sababu simu imekuwa na nguvu sana kiasi kwamba mtu anaamka asubuhi, cha kwanza tunataka kujua nini kimempita. Yani kama alilala saa 6 usiku, anataka aende faster aangalie homepage yake, refresh, aangalie tangu post aliyoacha nini kimempita, apitilie, yani afuatilie. You see? So hapo kuna tatizo sana, kwani watoto watakuja kuwa kama wazazi wao. Kumbuka nilichosema kwamba wanajifunza zaidi kwa kuona. Kwa hiyo wao pia watakuwa wanakuwa wanatamani, lini na mimi nitakuwa nipate simu yangu mwenyewe, na mimi nataka kukaa kwenye kochi vile sasa, nini, unajua vitu vingi sana. Kwa hiyo watatamani kuwa kama wazazi wao zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo wazazi wanaweza wakawafundisha watoto wao wakiwa pamoja, yani wazazi wawili, baba na mama, wanaweza wakawafundisha kwamba family is a gift. Kwa wao wenyewe kuweka simu zao pembeni na kuipa muda zaidi familia. Family needs time. Wakaipa muda zaidi familia katika kuonyesha tu ile kujali na nini na nini, you see? Ni kitu kizuri sana. There is this quote wanaipenda inasema kwamba hivi, kwamba simu za mkononi au mitandao ya kijamii imekuja kuleta umoja na ukaribu, lakini wa watu walio mbali. Alafu imekuja kuleta umbali katika watu walio karibu. Kwamba mtu na mke wake tu sometimes they don't talk that much as how these people chat with other people ambao wako mbali, nje ya nyumba, mbali, nje ya nchi, wapi, wanachati nao kila siku, kila wakati, wanatumia na mapicha, wanaongea nini. Lakini wale watu pia wakisafiri wakija hapa, ile gap tena linaongezeka, wanakuwa wanachat na watu wengine. So nini kinaendelea guys? All right, you understand that one. Sababu ya pili na kitu cha pili ambacho nimeona kwamba Wazazi wakiwa pamoja wanaweza wakawafundisha vizuri zaidi watoto wao ni kwamba shukrani ndio chanzo cha furaha. Wakijifunza kuwa na shukurani kutawapa furaha maishani, basi hata utamaduni wao baadaye utaendelea namna hiyo hiyo katika maisha yao yote, kwamba watakuwa ni watu wenye kushukuru zaidi wanapofanyiwa vitu na watu wengine. Hiyo ni kipindi huko baadaye wakishajitegemea. Na watu wa kuwafundisha vizuri somo hili ni wazazi wawili. Mkiwa mnapeana shukurani kila siku kwa yale ambayo mnafanyiana, sio tu kuwafundisha kusema asante ili hali hawaoni hawasikii mtu yote akifanya katika familia yao, katika nyumba yao, inaweza kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo kumbuka ule usemi wa mwanzo nilianza nao nikasema kwamba home is the school where our kids learn the most, kwamba nyumbani ni shule ambayo watoto wetu wanajifunza zaidi. Kwa hiyo wanatakiwa waone baba ni utaratibu wake wa kawaida kumshukuru mama, mama ni kawaida kumshukuru baba, na wao wataona. Yaani hapo hata bila kuwafundisha, mimi mnasema asante, they'll be saying that na watawa surprise. Kwa hiyo hiyo na pamoja na mengine mengi sana, sawa sawa. Kwa hiyo hapa ndio tunaweza tukaona kwamba kuna umuhimu sana wa kuwapo nyote wawili pamoja karibu, kuonyeshana sana mapenzi zaidi, ili kwamba kwa sababu watoto wanawafuatilia, asante ziwepo, nashukuru sana, asante mke wangu, asante mume wangu, asante hivi na hivi, you see, good stuff. So kitu kingine ambacho wazazi wawili wakiwa pamoja wanaweza wakawafundisha kikakaa kwenye akili zao watoto ni tabia njema, good manners. Sawa. Ni rahisi sana watoto kujifunza tabia njema kutoka kwa wazazi wawili kutokana na vile wanavyowaheshimu wengine. Yaani hawa wazazi wanavyowaheshimu watu wengine, wanavyowazungumzia watu wengine pia. Sawa sawa. Ndio maana ni muhimu sana kwa wazazi kuwa karibu zaidi na kuwa marafiki wazuri zaidi, kwa sababu maongezi yao hufuatiliwa, husikilizwa kwa kina, kwa karibu kabisa na watoto kipindi wanachokuwa pamoja. Sawa sawa. Watu wengine kama huwapendi, iwe mtaani kwenu au iwe unaona watu kwenye mitandao ya kijamii, ni sawa, ni sawa, kwa sababu sisi ni wanadamu, viumbe wa machaguo, na tunaweka matabaka, tunapenda hiki, hatupendi kile, sisi ndo tulivyoumbwa. Sawa sawa. Kwao ni sawa kwamba sometimes you don't have to love them, but make sure you respect them. Sio lazima sana uwapende watu wengine, lakini waheshimu. Yani waonyeshe tu heshima watu wengine, itakusaidia sana kupunguza kuwaongelea vibaya au kusema kitu ambacho kitapanda mbegu mbaya katika watoto, vichwa vya watoto wako. Sawa sawa. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Watoto watajifunza kuwaheshimu watu wengine bila kujali mapungufu yao au tofauti zilizopo. Na hili watajifunza zaidi kutoka kwa wazazi wawili. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine. Na jambo lingine ambalo wazazi wawili wakiwa pamoja wanaweza kusaidia kulipanda vizuri kabisa katika vichwa vya watoto wao ni jambo la ujasiri, courage. Watoto wanajifunza sana kupitia wazazi wao wawili, na tunapoangalia vitu kama changamoto mbalimbali za maisha zinapowakuta, je, wanazijadili vipi wao wawili, wanatatua vipi? Yani mambo yote yanavyoenda, watoto always wanasoma vile vitu, wanaona vile vitu, wanasikia. Na hapa ndipo utakuja kujikuta kwamba wanachukua mambo mengi sana, wanajifunza vitu vingi sana ambavyo sisi hatuwafundishi. Kumbe wanajifunza katika wanavyotuona tu tunavyofanya kila siku katika ratiba zetu za kila siku. Sawa sawa. Jinsi gani tunapeana moyo katika matatizo, tunavyozungumza. Sio kama ukiwa labda mzazi mmoja umetokewa na kitu, jambo baya huko, unarudi nyumbani, unalia, unajifungia uchumbani, mama analia tu, anaonekana haelewi nini kinaendelea. Ina maana kama kuna mzazi mwingine wa kiume anaweza kusaidia, ku calm down, ku comfort, akakuweka sawa. Na hilo jambo watoto watajifunza ujasiri kupitia kuona. Sawa sawa. Na pia kitu kingine ambacho naamini kwamba wazazi wawili wakiwa pamoja wanaweza wakawafundisha watoto wao kwa urahisi na vizuri zaidi ni jambo la kuwapenda wengine na upendo binafsi na kujipenda wao pia kupitia kwa wazazi hawa hawa. Na hapa wazazi wanatakiwa kuwa makini, kuwa karibu zaidi, kuwa marafiki wazuri sana, ili kwamba yale mapenzi yao wanavyoonyeshana, aina wanavyoitana, wanavyotazamana, kila kitu wale watoto wao wanajifunza. Baadaye inaweza kuja kutengeneza mwanaume wa namna gani kwenye ndoa yake baadaye, au mwanamke wa namna gani kwenye ndoa yake baadaye, kutegemea na baba yake huwa yukoje na mama yake, au mama yake huwa yukoje na baba yake. Wanajifunza. Unaweza kuona hawa wadogo hawaelewi chochote, lakini that's how it goes. Inaenda taratibu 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 mpaka wanakuja kuwa watu fulani, kwa sababu huku chini vitu vingi vinaingia kwenye kichwa na vinakaa.
Kwa hiyo hayo ni machache ambayo mimi nimeamua kuyaandaa kutokana tu kuwa stimulated na ile post, sawa sawa, ile picha tu. Je, wewe yapi ambayo mengine unayafahamu? Unaweza kuniongezea na mimi nikajifunza zaidi pia, lakini kumbuka comments zinasomwa na watu wengi, kwa hiyo watakaosoma pia watajifunza pia kupitia kwako. Tunakamilisha usemi wetu wa each one teach one. You've just learned it from Ezden, but then now after learning it from me, you're gonna teach somebody else. Like I've learned it from that picture and I've taught you. So each one teach one. Now unaelewa kutoka kwangu na unaenda kuwafundisha watu wengine kupitia utakachoandika kwenye comments. That's great. Niachie like kwa wale wageni, msisahau kusubscribe. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Till next time.